Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur, Allahumma aghni kulla faqir, Allahumma ashbi' kulla ja'i', Allahumma aksu kulla 'uryan, Allahumma aqdi dayna kulli madin, Allahumma farrij an kulli makrub, Allahumma rudd kulla gharib, Allahumma fukka kulla asir, Allahumma aslih kulla fasid min umuri almuslimin, Allahumma ashfi kulla marid, Allahumma sudd faqrana bighinak, Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik, Allahumma qdi 'anna ad-dayn wa aghnina min al-faqr innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma shrah bil-Qur'an sadri, واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. Tulikuwa twaendelea kulijibu suala la tatu ambao ukweli wa mambo yote haya maswali matatu yarudi kwenye suala moja. Mwanzo tuliuliza Qur'an yenyewe yajielezaje, kisha tukauliza na ule aliyeteremshiwa hii Qur'ani aielezaje Qur'an, ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha tukauliza mwanafunzi wa karibu aliyosomeshwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asemaje. Ndipo tulipokuwa twayasoma haya tukafika katika maneno ya Imam Ali alayhi salam akitwambia kwamba washifaan la tukhsha asqamu, kwamba hii Qur'ani ni dawa ambayo atakayekushikamana nayo Qur'ani hataogopa magonjwa aina yoyote kumpata. Na kwamba tunapozungumza masala ya dawa ya Qur'ani, nikanena twalenga maradhi ya kiruhu, hatulengi maradhi ya kimwili. Wa izzan la tuhzamu ansaru, Qur'ani ni utukufu, ni ushindi, ni nguvu. Wale watakao kuinusuru Qur'ani hawawezi kushindwa kabisa, na hii iko wazi kabisa. Wakati Waislamu watakapokushikamana na Qur'ani, Qur'ani itawainua. Kwa mfano tu, leo ambapo ulimwengu mzima washerehekea vita za Badr, ulimwengu mzima washerehekea vita za Badr. Ilikuwa ni tarehe 17 mwezi huu wa Ramadhani. Waislamu ndio wamepigana leo vita za kwanza wakiwa 313, wampambana na jeshi la wazidi kihisabu mara tatu, la wazidi kisilaha, kipesa, kila kitu. Lakini walipokuwa watu hawa 313 wako karibu na nini? Na Qur'an. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum.
Mkimnusuru Mungu, Mungu atawanusuru na atazifanya nyayo zenu zikite. Ndio tunamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe nyayo zetu. Lakini tukitaka kuthibiti nyayo zetu ni tusimame kwenye misingi ya Qur'an. Itatuinua. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu atuambia wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Haoni sababu kwa nini muwe wanyonge nyinyi Waislamu. Haoni sababu kwa nini tuwe twahuzunika. Kwa nini leo sisi twapita tukishtakia kuonewa? Kwa nini? Tembea leo wewe kwenye jamii za Kiislamu, sote twashtakia kuonewa, sote twalalamika kunyanyaswa, sote kwa lugha za kiao twalumba kunyang'anywa. Hatujiwekei question mark Uislamu wetu. Yale yale nawaambia Malik bin Nabi asemaje? Mara nyingine usimlekeze kidole anayekunyanyasa, mzunguzie kidole ujiulize, kwa nini aninyanyase mimi? Usimwambie kwa nini waninyanyasa. Si ule punda alimwambia aliyempanda, kwa nini wanipanda? Akamwambiaje? Akamwambia kwa sababu wewe ni punda. Halabadilika sasa, yeye uwe nyati, uangalie kuna mtu atakupanda tena. Wewe ushaona watu hupanda nyati? Wewe ushaona watu hupanda simba? Kwa nini? Kwa sababu simba hataki kupandwa. Sasa hilo swala Mwenyezi Mungu atuambia wala tahinu wala tahzanu. Kwa nini nyinyi mwalilia unyonge? Kwa nini nyinyi mwahuzunika? Wa antumul a'launa, na nyinyi mwatakikana muwe juu. Mkiwa Waislamu lazima muwe juu, lakini in kuntum mu'minin, pale mtakapokuwa nyinyi waumini kweli. Sasa suala liko hapa, kwani sisi ni waumini kweli? Hapa ndio suala, tatizo liko hapa. Sasa Imam Ali atwambia kuisifu Qur'ani wa izzan. Qur'ani ni izz, ni ushindi, ni nguvu. La tuhzamu ansaru, hawawezi kushindwa wale watakaokuamua kuinusuru Qur'ani. Wa haqqan la tuqdalu a'wan, Qur'ani ni haki, haiwa let down watu wake kwa lugha za kileo. Khudhulan ni kutoza nusura hunena, au khudhulan ni kumwangusha aliyekutegemea wakati ya kuhitaji ukamwangusha. Qur'an haina sifa hiyo, haiwangushi wale ambao kwamba wameitegemea. Fahuwa ma'dinul imani wa burhatuhu, Qur'ani ndio msingi wa imani na ndio mashangilio na mapimbuko ya kila tunaloliamini sisi katika itikadi zetu. Wa yanabi'ul ilmi wa buhuru, Qur'ani ndio chemchemu za elimu na bahari za elimu. Na haya nimeyazungumza kwa urefu, Mtume pia alipoizungumza Qur'ani kuhusu hii. Wa riyadul adli wa ghadranu, Qur'ani ndiyo mabustani ya uadilifu. Nani leo atataka uadilifu aende akautafute mahala isipokuwa penye Qur'ani? Ajidanganya. Aendelea maneno marefu katika kuyazungumza Al-Imam Ali kuhusu Qur'an. Mimi leo nitatosheka na hapa. Ni sura fupi tu nimependa kuitoa kwenye Qur'an, aya 5 6, baadhi ya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya maneno ya mwanafunzi wake Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Twende katika kuichambua Qur'an yenyewe, ambao ni mada itatubidi tusimame kwenye baadhi ya misingi. Kama nilivyowaambia, hatuwezi kuichambua Qur'an yote kwa siku 30 wala kwa miezi 30 wala kwa miaka 30. Suala la kwanza la kimsingi linalotukabili katika kuifahamu Qur'an ni kwamba Hii Qur'ani huitwa ni wahi. Sisi Waislamu tunaamini, na hata wasiokuwa Waislamu wanaoamini vitabu vingine zisizokuwa Qur'ani wanaamini kwamba kuna mawasiliano yapatikana kati ya Mungu na mja wake. Mawasiliano haya hupitishwa maarifa fulani, maarifa yale huitwa kwa jina la wahi. Kisha wahi ule ukifika kwa kila mtume huitwa kwa jina lake, lakini zote hutanganywa na jina la wahi. Mwenyezi Mungu alimpa wahi Nabii Ibrahim, akamteremshia, yani kulipatikana mawasiliano kati yake yeye na Nabii Allah Ibrahim, akampa wahi. Wahi ule tukauita katika Suratul A'la, suhufi Ibrahima wa Musa. Vile vile Mwenyezi Mungu akaungana au akawasiliana na Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa akateremshiwa wahi, mafundisho yale tukayaita nini? Taurat. Nabii Allah Daud mafundisho yale yakaitwa nini? Zaburi. Nabii Allah Isa mafundisho yale yakaitwa nini? Injili. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mafundisho yale yakaitwa nini? Quran. Nukta ya pili nitakuja haya majina yamaanisha nini. Leo sitaki kuzungumza majina kwanza ya Quran ama Taurat ama Injili. Kwa nini hizi vitabu za Mungu zikapewa majina haya na majina haya yako vipi? Hii ni mada ya pili. Leo nataka kuzungumza huu wahi, haya mawasiliano kati ya Mungu na mja wake. Waje? Ni nini kinachopatikana? Hufika vipi mtu mpaka akaweza kupokea mambo haya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na ni chombo gani kinachotumika katika zombo za maarifa ya mwanadamu kuwasiliana na mbingu? Sisi tuna zombo vingi, tuna hisia tano za nje. Hizi ni zombo miongoni mwa zombo za mawasiliano katika kuleta maarifa ama kupeana. Tuna akili ambayo pia ni chombo katika zombo za maarifa. Tuna zombo kadha wa kadha, sitaki kuzihesabu sasa hivi. Lakini suala ni hili, ni kipi kinachotumika katika mawasiliano ya mja na Mungu? Ni kipi? Kwa Mtume. Na je, mimi na wewe watu wa kawaida, upo uwezekano wa kukidevelop chombo hiki ingawa hakuna tena wahi katika dunia, kwa sababu hakuna tena mtume. Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho. Lakini je, asokuwa mtume huweza kupata mawasiliano na mbingu na huwaje? Haya ni maswali muhimu. Isitoshe, yale alodai Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ni wahi, ni kweli ulikuwa wahi? Kwa sababu haya ni mawasiliano ayajuao ni yule anayewasiliana. Sisi ambaye hatukuweko, hatuoni waya umepita, wala hatumuona Jibrili amekuja wala nini. Kwa hivyo akizuka tu mtu akanena mimi nimepata wahi kutoka kwa Mungu, mimi nina mawasiliano na Mungu, tutamwamini tu? Niliwaambia hii ni soko, warongo wengi pia wao, na wametokea katika ulimwengu Watu walodai kwamba wao huwasiliana na nini? Na mbingu, na wao ni mitume, na ikathibitika ni nani? Ni warongo, kama kina Musailamatul Kadhab. Sasa sisi watu wa kawaida ambao twampokea yule mtume anayedai kwamba yeye huwasiliana na mbingu kupitia chombo kinachoitwa wahi, tuna uwezo gani wa kuthibitisha ukweli wa mambo haya ili tusidanganywe? Upo uwezekano huo? Haya ni maswali yako kwenye masala ya wahi, na ikiwa upo uwezekano vipi? Tatu, mustashriqin, Orientalist. Hawa ni watu wa magharibi, walitangulia kuja kupelelea ndia ukoloni, kwa sababu wa magharibi wana imani hii, na ndio imani ya sawa, mbali na wanayoyatenda ni ya sawa au si ya sawa. Kabla hujamtawali mtu kimwili, muandae kifikra kutawaliwa. Kabla hujamtawali mtu kimwili, kwanza muandae kithakafa, utamtawali vipi? Na kabla ya kumwandaa mtu kifikra kumtawali, ni lazima umjue katika fikra zake alizonazo, zipi ndiyo kinga ya kutawaliwa zivundwe, na zipi ndiyo ndia ya kumtawalia zikuzwe. Katika hizi fikra zetu, mfano sisi ni Waswahili, tuna culture ya Kiswahili, utamaduni wa Kiswahili, fikra zetu hizi. Kuna fikra zaweza kuwa ni kinga, yani za tulinda sisi kutawaliwa, yani ni fikra za sifa. Kuna na fikra zaweza kuwa ni nzuri za kuandaa sisi kufanya nini? Kutawaliwa. Sasa mwanzo ni muhimu wao wazituje hizi, zile ambazo ni kinga za kulinda wazivunde, na zile ambazo zafaa hizi kutuendeleza wazikuze. Ndipo wakatuma watu kuja kutusoma, si huku kule Arabuni. Haya nazungumza ni mambo yana karne moja, mbili, si tatu huko nyuma. Ukatoka wataalamu wa Kijerumani, wa Kifaransa, wa Kitaliani, wa Kiingereza, wa Kisweden, kila aina utawapata mustashirikina wako kila kabila na kila nchi za Kieuropa. Wakaetwa huku Sharq, walitoka Gharb wakaletwa wapi? Sharq, ndio wakaitwa mustashriqina Kiarabu. Yani istashraqa ni mtu wa kimagharibi ametaka kujifanya yeye wa mashariki, ndio maana ya mustashraqa. Sasa walokuya wakadai wamesilimu, taiwa wewe, na ukiarudia kwenye tarehe ya Amu utayapata tena mambo haya. Walokuya wakadai wamesilimu, walokuya wakatengeneza na juzu za watu kusoma, walokuya wakapiriti na mswahafu kwa watu, walokuya wakaoa, walokuya wakatoa madarasa, walokuya wakavaa mashuga, walokuya wakatia watu hina. Sasa zipange hapo wewe mwenyewe mpaka mwisho. Na kule Arabuni hivyo hivyo wakenda, na wengine wakawa ni mijitu imesoma, wale watoto wa Wakaja wakaasisi vyuo vikuu. Kulipoasisiwa vyuo vikuu, ikawa ulimwengu wa Kiislamu haujajitayarisha kuqualify kuziendesha siku zile, wakaitwa wao wakazisimamia zile maahid, jamiat, kulliyat. Utaamini, wakawa wao ndio huwasomesha Waislamu Uislamu. Kuna wasomi wengi leo ndani ya Mas, ukiwasoma tarehe yao waliudhani mustashriqina. Mfano leo nyota inaong'ara Mas, Dr. Ahmad Amin maarufu leo ukimzungumza katika nyanja za Kiislamu, ukizungumza katika nyanja za jamiati za Kiislamu, katika mambo ya academy, hauwezi kumpata mtu hamjui.
Hususan katika nyanja za historia na literature ya Kiarabu. Dr. Ahmad Amin ana vitabu zake amezitunga maarufu ulimwenguni leo, amezigawanya, kimoja akiita Fajrul Islam, ana Dhuha Islam, ana Dhuhrul Islam, ana Asrul Islam, ana Yaumul Islam. Yani ana alfajiri ya Uislamu, ana dhuha ya Uislamu, ana dhuhuri ya Uislamu, alasiri ya Uislamu, ana na siku mzima ya Uislamu. Kwamba ni misamiati ameiweka, ana mahala alenga yeye. Ni mkusanyiko wa vitabu seti kamili, karibu juzu 7 juzu 8, lakini ni katika vitabu zilizoandikwa kuhusu historia ya Uislamu na thakafa ya Uislamu kwa hali nzuri na kwa uslubu wa kisasa, wenyewe wasema utafiti wa kisasa, ingawa kina pengo hapa na pale, wengine wamekipiga msasa, kuna mambo yameshopoka shopoka, mengine hayo ni kawaida ya kila mwanadamu, hakuna mkamilifu isipokuwa wale waliotangulia. Huyu leo za kumpata walimu wake wakubwa wakubwa ni mustashriqin. Chuo hawa wakaja huko, walipokuja mustashriqin, nafika na nyinyi mahali, wakausoma Uislamu, tafsiri, hadithi. Utaamini wewe kamusi yao ya kutafutia hadithi za Bwana Mtume wamezotunga ni mustashriqin. Ya Qur'ani imetungwa na Uislamu, mu'jamu wanaita mu'jamu alfadh alquran. Lao leo wewe wanipa aya, wanipa ustadh, kweli hii ni innal ladhina kafaru iko wapi? Ukienda kwenye mu'jam nitakutolea iko wapi. Sasa hii imetungwa na Waislamu, lakini leo mtu atakwambia ustadhi, kuna hii hadithi lakini iko wapi? Iko kwenye Bukhari ama iko kwenye Muslim? Kuna mu'jam ya hadithi wameitunga mustashriqin. Bora pata kilma tu kimoja cha hadithi, atakwambia hadithi iko kwenye Abu Daudi, iko kwenye Ibn Majah, iko kwenye Tirmidhi, iko kwenye kazi wamezozifanya katika Uislamu. Wametunga vitabu, wameandika, wamesomesha, lakini kisha wameustadi Uislamu vizuri, wakaona sasa hapa ndipo penye nguvu, hapa pana weakness katika fikra zao hawa, tutawapiga mpaka haya masala leo tunaulalamika nayo. Wamezoteza dauri kubwa katika fitna za kimadhahabi ni mustashriqin. Mustashriqin wameteza dauri kubwa kuziamsha hisia na joto hili la madhahabi na kushambuliana. Wana mkono wao mkubwa sana mustashriqin. Tini wenyewe wanaoita ya misamiati ya academical research sijui na nini, wazitupa kasumba zao tini kwa tini. Katika kitu wamezoteza nacho sana mustashriqin ni kitu tunachokiita wahi. Wana theory wameitengeneza waiita nadhariyatul wahyi nafsi. Hii imewateleza mpaka wanazuoni wa Kiislamu. Wameitengeneza ni mustashriqin. Nzuri sana. Ukisoma introduction yake watana hawa tushinda sisi Waislamu, sura wampenda Mtume. Wameanza na kumsifu Mtume, wamemsifu, wasema alikuwa ni mtu uko akili mbele kuliko wakati wake. Si kuna watu huzaliwa wakati si wao, wakawa wakombee kwa karni tatu, wakasema huyu ni mtu genius, abqari, kadha kadha, wakaja wakaja wakaja, lakini mwisho hufika kwenye natija ni kwamba ukubwa wa akili ya Mtume na kurudia kwake zitabu zilizotangulia na kuketi kwake karibu na kina Waraka bin Naufal mtaalamu wa Kikristo na ule rahiba aliyokwenda kukutana naye Sham, aliweza kuadapt yale maalumati ya Kikristo na ya Kiyahudi, na ukubwa wa akili yake akaengeza, akayasuka kwa sampuli nyingine, akaitengeneza Qur'ani. Asema hii ni dalili ya kuonekana huyu ni mtu mkubwa sana. Hawamtukani, humgonga huko akifanya nini? Wakimsifu. Na wasema hakutapatikana tena duniani mtu mwenye akili kubwa kama nani? Kama Muhammad. Mpaka ule mmoja wa Kiingereza ule ana maneno utanena ajibu, sijui kwa nini asisilimu, Bernard Shaw aitwa.
Mwanahistoria na mwana literature maarufu wa Kiingereza. Huyu ana maneno yeye afika hadi anena, wallahi lau mtume atadhihiri ulimwengu wa leo kwa kadri ya kunwa kikombe cha chai, yani mtume onena Muhammad, kwa kadri ya kunwa kikombe cha nini, cha chai au cha kahawa, atatatua matatizo ya dunia mzima. Bernard Shaw asema lau mtume akaletwa leo pap, muona ulimwengu vile udengene utetene, kwa kadri ya wakati wa kunwa kikombe cha chai atatatua matatizo ya ulimwengu mzima. Ndio hawa wao wamwangalia mtumi kama mtu mwenye akili kubwa, hawamwangalii mtumi kama kiumbe amezotaguliwa na mbingu na zile si fikra zake zatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hii yaitwa nadhariyatul wahyi nafsi, yani maana yake ni theory kwamba wahyi ni muundo wa nafsi yake mwenyewe Mtume Muhammad, kitu amekitengeneza mwenyewe. Waendelea wanena sasa ni mrongo? Wanena la, si mrongo. Mbona yeye anena ya Mungu? Anena akili yake iko kubwa zaidi yake yeye, mpaka yeye mwenyewe haamini kwamba mambo yale ni yake mwenyewe, huona yatoka nje. Sio, mmemwelewa? Asema ukubwa wa ile akili yake na namna inavyompa mambo, mpaka yeye akafika wakati pia akajishuku kwamba si nafsi yake anaotengeneza maneno yale yatoka nje, si kukusudia kwake kunena urongo, ni ukubwa wa akili yake mpaka yeye mwenyewe ameshindwa kujielewa. Sasa hawa ni mustashriqina. Sasa mimi nikija katika suala la wahi, ndio nikanena kabla hatujapiga hatua tuje kuisoma wahi, misingi ya wahi, na tutawajibu vipi hao, na hatuwezi kuwajibu mpaka tuwaelewe hutuambia nini wao. Hii ni moja tu nimewaambia, wana na nyingine nitakuja kuzieleza wanavyoikosoa Qur'ani, namna inavyogawanywa Makki na Madani. Wasema Makki na Madani katika Qur'ani ni dalili ala ansanatil Qur'an. Kuwa na Makia na Madania ni dalili kwamba Qur'ani ni muundo wa mwanadamu, si muundo wa Mungu. Sijui msema hii Qur'ani kuna sura za Maka na kuna sura za nini? Za Madina. Watu wengi wajua paka hapa kwamba hiyo wankulwa ya Maka, hiyo kwa Madina. Lakini Maka na Madina Qur'ani iko deep. Sura za Maka zote takriban topic zake ziko tofauti na topic za Madina. Paka topic zinazozungumzwa Maka ni tofauti na topic zinazozungumzwa Madina. Kwanza. Pili, uslubu wa sura za Maka ni tofauti na uslubu wa sura za Madina. Sura za Maka nyingi utazipata zikomo zake ni fupi fupi, na ni sura fupi fupi, na mgongo wake katika uslubu wake ni mgongo wa mtakaso. Inna yawmal fasli kana miqata. Unaona namna ni aya ya koma, aya ya koma, maneno matatu ya koma. Na sura fupi hizi nyingi zilizoko kwenye sura Amma na nini, hizi ni aya za Maka. Lakini ukia kuziangalia sura za Madina, mtakaso wake wa kilugha na wa kiuslubu utaziona za kusoma aya mistari minne, uslubu tofauti. Lugha iliyotumika Maka tofauti na lugha, si lugha ya Kiarabu, lugha ni katika nini? Manhaj na nini na sampuli za kuzungumza tofauti na Madina. Nakuja inshallah kuzieleza hizi karibuni, siko mbali tena, namaliza maliza. Sasa wao wanena hii ni dalili kwamba Qur'ani imetungwa na Mtume. Kwa nini? Wakwambia lau Qur'ani ilikuwa yatoka kwa Mungu haingeathirika na kubadilishwa mazingira. Mwanadamu ndio anayeathirika fikra zake kwa sampuli atakapokubadilisha nini mazingira. Wewe leo ukiishi hapa kwetu, wao wanena sisi tuna wazazi watatu sisi. Wazazi si wawili, si baba na mama, kuna na watatu. Kuna baba, kuna na nani na mama, kuna na kitu huitwa mazingira. Hata hizi fikra zako ulizonazo kwenye kichwa si zako kweke, zingine umepoa na mazingira yako Na hakuna mwanadamu wa kawaida aweza kujinasua, kwa lugha za watu wa leo, kujinasua na nini? Na fikra za mazingira yake. Namna atakapokujaribu 80%, 90%, lakini ni nadra sana atoke kwenye mazingira yake kabisa afikiri vingine, shida sana. Na wengi wanaoleta mabadiliko katika jamii zao na wanaoweza kuleta mabadiliko ni wale watu waloweza kujinasua na mazingira yao, na huwa ni wachache, na pia huwa ni kwa asilimia fulani. Kwa hivyo Waarabu wanakwambia al-insanu ibnu bi'atihi, mwanadamu ni mtoto wa mazingira yake. Na ndio utamuona leo mtu akitoka kwenye mazingira akaenda kwenye mazingira mengine, mpaka mitindo ya kufikiri hubadilika. Mtindo. Angalia mfano wewe, sisi leo utaweza kuona vijana hawaperform vizuri katika maprimary kwetu hapa katika Mui, lakini mtoto yule yule hutoka na result za chini akapelekwa bara katika skuli, mara baada ya mwaka miaka miwili utamuona aperform tofauti. Sisi tuna experience kadha wa kadha. Tuna skuli zilikuwa zikitukua zikiweka sharti ya 300 and above. Mathalan Rasul al-Akram. Ni mara nyingi nikiingilia kwamba bwana huku kwetu Lamu teremkani, wakikubaliana basi paka 250, washatukua paka 220. Paka 220 wametukua. Ile 220 iliondoka hapa ilipofika kule ikafanya vizuri katika mtihani wa form 4 kushinda ile 300 walioitukua ya kutoka sehemu nyingine. Sasa sitaki kucompare mimi, nataka huyu alikuwa ni material pengine ya D+ ama C minus ama C plain, leo ambadilisha mazingira amekuwa mwingine. Hata utamuona namna fikirio, utamuona sasa ukiketi ni mtu azungumza vingine, afikiri vingine. Mazingira. Na ndio hapo utaona dharura mara nyingine ya kubadilisha mazingira. Na hapa ndipo alipokusudia Imam Shafi alipozungumza kwenye masafiri. Maana watu wengine huifahamu makosa ile shairi la Imam Shafi kwamba kusafiri si kusafiri ute kibegi nguo toke ndre Mombasa. Kwa maana hiyo la safir tajid iwadan amman tufariquhu wansab fa inna ladhidha al'aishi fi an-nasabi inni ra'aytu wuqufa al-ma'i yufsiduhu in saha taba wa in lam yajri lam yatibi. Anena safiri tajid iwadan, utapata badali amman tufariquhu, kwa yale uyawatao, yani badilisha. Time ubidi kubadilike. Safir tajid iwadan amman tufariqu wansab fa inna ladhidha al'aishi fi an-nasabi. Mwaga jasho, pigana, fight. Raha ya maisha ni upate utakachokipata baada ya jasho lako. Kisha asema, atoa mfano mzuri Imam Shafi, asema inni raaitu wuqufa almai, wewe angalie mai yakituama ufanya nini? Unuka. Unuka ma yakiwa yametuama yamesimama, yapite wiki wiki mbili ataanza kutoa harufu. Yaani ukitulia utaganda, utanuka, utaoza. Ndio hayo ukitizia kwenye mazingira mamoya tu. Ana inni raaitu wuqufa almai yufsiduhu, mimi naona mai yakisimama mahala pamoja uharibika. Insaha, yakitembea yale mai, taba wa mazuri, wa in lam yajri, yakitotembea lam yatibi, haiwezi kuwa mazuri. Ndio utaona hata katika yale magarden ambao kwawekwa mabirika ya mai na nini, huwekwa system ya nini, yale mai yayofanya nini, kutembea, humuvu, upanda kwa huku yakitawanyika kwenye majabali yakifanya nini, yale ndio huyafanya yabaki yale mai kuwa mazuri. Kisha akajiuliza marhamu Allah yarhamuhu Mzee Kadari, katika wana hikma wetu wa Mui hunu, ingawa hizi fikra zitabaki kupotea na wengine vijana hamui kamwe, kama kuna mtu alikiamkuliwa Mzee Kadari ana mneno alikinena watu wa Amu kama kisu. Sikilizeni, alikinena watu wa Amu ni kama kisu, hakikati paka kitolewe kwenye uo. Tumamfahamu? Hakikati paka kitolewe kwenye nini? Kwenye uo. Kikibaki ndani ya uo hakifanyi jambo.
Kikitoka kwenye huo mambo yatakuwa mengine. Sasa angalia Imam Shafi ayafasiri maneno haya ya Mzee Kadara kwa lugha ya Kiarabu. Imam Shafi akwambia dhahabu kabla haijatolewa kwenye mtanga ilikiitwa nini? Ha? Ikiitwa mtanga. Leo ni ardhi ngapi twazipita sisi pengine pale ndani kutengemene mtanga na dhahabu? Nani ayuwao? Nani ajalio kilioko mtangani ni nini? Ni mtanga. Lakini kikitujwa kikatengwa na mazingira yake huwa nini? Huwa dhahabu. Udimawardi ni miti humea kama kuni nyingine mwituni, ha? Ule tuununuao kwa mamia na maelfu ya pesa ukapimwa, ni kama kuni nyingine, lakini ukichomwa ukateketezwa ukanini, ndio hutoa nini? Harufu mzuri. Na ukigurishwa ndio anena watibru katurbi. Sikiza Imam Shafi, watibru katurbi. Tibri ni dhahabu Kiarabu, turbi ni mtanga. Watibru katurbi hala fi makanihi, dhahabu ni mtanga ikiwa iketia pale mahala pake. Waludu fi ardhihi naw'un min alhatabi, na udimawardi ukioko pale mwituni ni sampuli ya kuni kama kuni nyingine, pengine wasoyua ndio wakikata wakifanya nini, wakipikia. Fa in tagharraba hadha taba mashrabuhu wa in tagharraba dhaka ila akhiri. Asema lakini dhahabu ikiondoshwa hapa hupata thamani, na udi ukitolewa mwituni huwa nini? Huwa ni kitu cha kuheshimika. Sasa turudi kwenye mada. Wasema kaida hii inaumhukumu mwanadamu kwamba mwanadamu huathirika na mazingira kifikra, imemhukumu mtumi pia. Sikize walipo mahodari kuzipanga hizi dalili, ha? Wakwambia mtumi alipokuweko Maka, mazingira ya Maka kidogo ni mazingira hayakuwa na maarifa sana. Madina kidogo kulikuwa kuna haraka ya elimu kuliko Maka. Utamuona uslubu wa kufikiri kwake mtumi, Qur'ani aliyoizungumza Maka ni tofauti, lakini alipogura Madina ambadilisha nini? Uslubu, yani kwa maana ambadilisha mazingira. Kwa maana dalili hizi ni fikra zake ama ni fikra za Mungu? Wafika hapo. Sasa wahi ni nini? Hapa kidogo nitawaomba muwe na subra. Ni asis misingi fulani ya kielimu ambayo mwanzo mwanzo itakuwa migumu kidogo, lakini itatusaidia mwisho kuyajibu haya mambo na kuweta fikra kamilifu ya kuhusu sisi Waislamu twatakikana tuamini wahi kiasi gani. Kwanza, hili neno wahi, wau he ye, sio wahyu. Hili neno la maanisha nini Kiarabu? Nataka tulifahamu katika lugha ya Kiarabu, ndio tukija kulileta kwa mtumi tujue kuliunganisha. Venye lugha nitajaribu kuzifupisha, manake ilikuwa nimewakusanyia mimi wataalamu watano kama sikukosa. Wa kwanza kuna bwana aitwa Ar-Raghibul Isfahani, wa pili kuna mtaalamu wa Kiarabu aitwa Ibn Faris, wa tatu Abu Ishaq, wa nne Ibn Birri, wa tano Zamakhshari, Allama Zamakhshari maarufu. Hawa wote ibara zao nikizisoma mambo yatakuwa marefu, lakini wakubaliana katika maneno haya. Wanena neno wahi ni kumpasha mtu habari kwa ndia ya haraka na kusita. Nikilisoma kwa Kiarabu, alwahyu i'lamun khafiyun wa sari'. Maneno matatu: i'lamun khafiyun wa sari'. Yani mathalan hapa tuketizie, nikiweza kucommunicate na wewe mbele ya watu wote hapa kwa ndia ya haraka sana na kwa ndia ya siri ambao hakuna mtu atajua, na nikaweza kukufikishia ujumbe ukaufahamu, hiyo huitwa wahi katika lugha ya Kiarabu.
Taban si lazima maneno, kucommunicate kwa sign, kwa lengine, kwa kuinua mkono, kwa kupiga mato, kwa kupeka mdomo, kwa maneno. La yahum, maneno wenye lugha sawaun. Sikiza, endelea huyu, nafikiri ni Zamakhshari anena sawaun akana biimaa au hamsa au kitabatun au kalamun wa kullu ma alqaitahu bisirrin wa khafa wa bisura. Asema sawa ni kwa kunongoneza, ama kwa kushiria, ama kwa kuandika, ama kwa kunena, ama kwa ndia nyingine yoyote. Almuhim umeifikisha kwa ndia ya haraka. Taka nini? Sura, haraka na siri. Yani kwa maana kati ya wewe unautuma ujumbe ule na anayetumiwa hakuna watatu wamezoyua wewe umetuma wala ule umetumiwa. Tumeelewana vizuri sana? Na hizi ziko kwenye kawaida yetu. Waweza kuwa mkizia kwenye mitingi mahali watu wengi, wewe na fulani, pengine huko nyuma mmezungumza nyinyi muna nini, mkifika pale mmekuja kitu fulani mkaangaliana tu namna hii, kisha kila mtu akainama, ikawa mshafanya nini? Msha communicate, mshatumiana message. Ama ukafanya sura tu aina fulani, ama ukaikuna kishogo ama nini, almuhimu ukatoa ujumbe na ule mwenye kupoa akaufahamu toba kwamba umemwambia nini na umemtaka nini. Kwa ila kisha toka nje kwambia pale nimekuona umefanya kadhaa, sikuelewa ulikuwa ukinena nini, si wahi wewe. Yani umfikie. Hii ndio lugha ya Kiarabu. Na dalili tuangalie kabla Qur'an hii yateremshwa. Kuna mshairi mmoja taban, mashairi mara nyingine huwa ya mahaba mahaba, lakini tutayatukua kwa lengo tu, sio sisi. Anena nadhartu ilaiha nadhratan fatahayyarat, amsifu mwanamke huyo. Anena nilimwangalia kwa mato, mato yangu yakatoshea, yakanifunga giza nilipomuona tu. Nadhartu ilaiha nadhratan, nilimwangalia mara moja tu, fatahayyarat daqaiqu fikri, fikra zangu zikatoshea zote, fi badii sifatiha, hususan katika maumbile ya sifa zake. Fa auha ilaiha taraf. Sasa tayua nyinyi hapo mtaja zayo, yani ito likampa signal, ndio hiyo maana fa auha ilaiha at-taraf, nikamtumia message. Kwa nini? Kwa ito, anni uhibbuha, kwamba mimi nampenda. Fa athara dhalika alwahy, na nikahisi ameipokea ile siku. Kwa nini? Asema uso wake ukapiga wekundu kwa haya. Kwa hivyo ni kwamba message imefanya nini? Imefika, sio jamaa kwa deliver, sio imefika. Na kufika dalili ni nini? Nikaona na mimi sign fulani kwenye nini, uso wake umeshabadilika rangi, umekuwa mwekundu. Na nini mwekundu si hasira, kuna wekundu wa hasira, kuna na wekundu wa nini, wa haya, kwamba ameona haya. Sasa utakuta huyu ametumia neno wahi, na wahi amepeka kwenye ito, kwamba ito ndio limetuma nini, wahi. Kwa hivyo hapa ni maana ni ishara saria, na pengine amepishana hata kwa nukta tu barabarani, papa kukapata nini, mawasiliano, na mawasiliano yakaendelea. Hii ndio wahi katika lugha. Hata Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ameitumia kwa maana hii ya kilugha. Mathalan katika suratu Maryam, waweza kufungua suratu Maryam aya ya 11. Mwenyezi Mungu atuambia fakharaja, nafikiri kwa mzungumza Zakaria, fakharaja ala qaumihi min almihrabi faauha ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiya. Hapa wazungumzwa wahi, napenda muwe na tanabu. Wazungumzwa wahi si kati ya Zakaria na Mungu, wazungumzwa wahi kati ya Zakaria na watu wake. Na sisi hatujui kwamba mtumi pia hutoa wahi kwa watu. Sisi tunajua mtumi hupokea wahi kwa nani? Kwa Mungu. Wa ila yeye mtumi hatupi sisi wahi. Kwa hivyo hapa limetumika neno wahi kutoka kwa mtumi kwenda kwa ummati wake. Ni maana haikusudiwi wahi ule, ya kusudiwa wahi kwa maana ya kilugha. Yani alipotoka kwenye kibla msikitini, watu wake waketizie, akawapa ishara saria, na wote wakafahamu, kila mmoja akaondoka.
Alipotoka nena fakharaja ala qaumihi min almihrabi, akawatokea watu wake kutoka kwenye kibla chake. Faauha ilayhim, kama mufassiri wa Qur'ani hapa hutofasiri akawapa wahi, hutotarjam akawapa wahi, utanena akawaashiria. Kwa hivyo hapo wahi imetumika kwa maana ya kilugha, yani ishara, lakini isharatun sari'atun wa khafia, yani ishara ya haraka na ya kusita wengine wasifahamu. Fa auha ilayhim, akawaashiria ansabbihu bukratan wa ashiya, sabihini Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Hii ndiyo maana ya auha katika lugha. Je, neno wahyi katika Qur'ani limetumiwa mara ngapi? Watuambia zaidi ya mara 70. Ukienda ukiliangalia katika Qur'ani neno wahyi limetumiwa zaidi mara 70 na kitu, ikiwa si zaidi. Je, katika mara hizi 70 na kitu katika Qur'ani neno wahyi limetumika kwa maana moja au maana mbili au maana tatu au maana nne? Na ni zipi? Na vipi tutazitofautisha? Na baada ya kutofautisha, wahi hunu tunaotaka sisi wa Qur'ani ni upi katika hizo nne au katika hizo tano? Haya yatakuwa mazungumzo yangu, Mungu akinipa uhai na uzima mimi na nyinyi kesho insha Allah taala. Kuna suala jana kwa tukilijibu nikasema sijalimaliza, la ile Suratul Qamar. Jana niliweza kuwasomea hadithi za Uislamu unavokataa masala ya kupiga nini nuks au ukorofi katika itikadi. Nimesoma hadithi nyingi, wanyuni wa kiatu, sijui mmezunguka kiatu kimeekelea hoko, mambo maovu yo mmetoka ndio kufungua duka kurabu umeninyea, umeelewa? Ukarudi nyumbani kwamba yo mkuovu. Nimewasomea jana msimamo wa Kiislamu kwamba haya Mtume amefika hadi kunena atakayekuamini mambo haya hoyo si katika sisi, si katika sisi, hakuna nusu. Hadithi ya mwisho Mtume asema mimi inni akrahu at-tatayura wa uhibbu al-fal, mimi natukia mambo ya ukorofi lakini napenda sana mambo ya fali. Fali pijana, fali mzuri. Sasa Waswahili unena fali mzuri, hakuna neno. Umeamka asubuhi umeona ndiwa, nena hayo mambo mazuri, mazuri inshallah, hiyo si tatizo. Kwa sababu lengo la dini si kupambana tu na fikra. Lengo la dini ni kutuvundia fikra zinazosababisha kufuli za maendeleo yetu. Fali haiturudishi nyuma, fali hutupa morali, sio? Leo umeamka yeo mkuzuri ndio kufungua duka baada salati alfajr, nenda kafungue, ndio tutakao sisi. Lakini leo umeamka sijui nguo nikiinuka imenifunika kichwa huku iko wazi, kwa maana yeo sisafiri, yeo sifanyi biashara. Mambo haya hatutaki kwenye dini na zisipewe nafasi fikra hii. Naam, hapa napenda kunatanabahisha, natofautisha mimi baina ya ukorofi na makruh. Kuna zitu Uislamu umetwambia tusifanye, ni makruh, si masala ukorofi, ni hukumu shar'i. Kama haramu, mathala usinwe tembo ni haramu, korofi ha? Usizini ni nini? Ni haramu. Kuna na zitu mathalan Uislamu umekwambia ikithubutu, ziko baadhi ya riwaya, usikate nyaa usiku ni makruh, si ukorofi kwa maana ya nini ya Kiswahili, ha, ni makruh. Kuna riwaya mathalan zimekuja kutuongoza kuhusu mambo fulani, usile kwa mkono wa nini wa kushoto, ni makruh, si haramu. Ni sunna kula kwa mkono wa nini wa kulia, ni sunna kufanya kadhaa, usile kwa kusimama. Hizi si ukorofi, maanake si uchanganyikiwa hapa katika haya mambo. Ukorofi naozungumza mimi leo, umetoka sijui umemwona juni la vijana, si umetoka umemwona kurabu, si umetoka mara kiatu kimezunguka kimeekelea yu. Hizo ndio dini haitaki. Lakini kuna na mafundisho dini imekuwa kutufundisha, wakati wa kula uketie, wakati wa kula utumie mkono gani, na hizi zina alaka. Mfano leo Utaona dini ilikuwa imetuambia mtu asile paka aoshe mkono, sio? Katika sunna za kula, alwudhu qablahu walwudhu ba'dahu. Udhu sikutawadha hapa, udhu mwa kufanya nini? Mwa kuosha mikono. Leo imethibitika kielimu kwamba haya si masala ya ukorofi, haya ni masala, kuna masala ya bacteria, kuna masala ya germs, kuna na nini, na kujisafisha na kujilinda. Haya ni maslaha yetu. Naweza kuwa kuna zitu hatukuzielewa sisi, hatujazielewa. Pengine tukikata nyaa usiku kuna alaka gani ya kibiology ya wakati hapa na kukatwa zile, pengine kuna mambo yaweza yakaja yakagunduliwa hapa. Napenda kutofautisha. Kwa hivyo ndugu yangu aliuliza hili suala, aya iliponena kwamba sisi tuliwateremshia adhabu hawa kaumu katika mitume waliopita ya upepo mkali, na siku ile ilikuwa ni siku ya nuhsi kwao. Imetumika neno nini? Nuhs, fi yaumi nahsin mustamir. Haimaanishi kwamba dini ya kubali mambo ya nuhsi. Kwanza nimeshakupa msimamo wa dini. Pili, neno nuhsi usitukue fikra ya Kiswahili ukaitia kwenye Kiarabu. Hapa ndipo hatari sana. Wajua sisi Waswahili tuna maneno tumeyatukua kwenye Kiarabu, tumeyaingiza tukayaswahilisha. Katika kuyaswahilisha kuna baadhi ya maneno yamebakishwa kwa maana yale yale ya Arabuni. Kuna baadhi ya maneno sivyo wanavyotumia Waarabu. Kwenye Kiswahili limekuwa maana mengine na neno la Kiarabu. Mfano, sisi neno maradhi ni neno la Kiarabu limeswahilishwa, lakini Kiarabu maradhun ni maradhi na Kiswahili maradhi, halikubadilishwa maana. Safari halikubadilishwa maana. Kwa ila haya maneno yote kuna maneno yake ya Kiswahili, sio? Huzuni ni neno la Kiarabu, Kiswahili ni simanzi, sio? Lakini limeswahilishwa. Kuna maneno yametukuliwa kwenye Kiarabu yakaswahilishwa yakabadilishwa kidogo, yakatezewa maana. Sasa sisi huenda tukalitukua kwa Kiswahili tukalifahamu kwa Kiarabu. Mfano, Kiswahili ukinena jeuri ni nini? Yote Mswahili yoyote elewao anaambia jeuri ni mtu gani? Yaani mutakabbir. Kiarabu jauri si kibri, Kiarabu jauri ni dhulma, ni dhalim. Tofauti. Sayamla'u al-ardha qistan wa adlan kama muliat dhulman wa jawran. Umenifahamu maana ya hadithi? Jaur Kiarabu ni adh-dhulm, ni udhalimu, na rajulun jair ni rajulun dhalim, si mutakabbir, si mtu mwenye kiburi. Lakini Waswahili wameitukua jaur Kiarabu wakaifanya jeuri Kiswahili, hawakuitumia kwa mtu dhalimu, wakaitumia kwa mtu gani? Mwenye kiburi. Sasa na hili neno nuhusi Kiswahili, Kiarabu hawatumii neno nuhusi. Kiarabu hutumia tatayur au shuum. Shuum ndio nini? Ukorofi, ndio nuhusi Kiswahili. Lakini nahsi Kiarabu lina maana mengine. Mfano, afwan kidogo, asema Sheikh Makarim Shirazi katika tafsiri yake Amthal, asema neno nahs asli ya lugha linamaanisha al-ihmiraru shadid. Asli ya lugha ya Kiarabu ni mekundu mkali, ndio huambiwa nahs Kiarabu, ambao unaodhihiri katika pambizo za mbingu kunapokuwa na mambo ya zituko. Si hupiga kimbunga saa nyingine kikali, kikipiga kimbunga, Mungu atunusuru. Huku kwetu hatuna mifano ya kunena kama kile, wala kisitokee mifano, lakini kuna sehemu hupiga zimbunga za kisawasawa na mitetemeko ya ardhi, kuja kukapiga wekundu huku pambizoni huku mwa mbingu hizi, kukapiga wekundu. Wekundu ule huwa mkuliwa nini? Nahas Kiarabu, al-ihmiraru ash-shadid. Na ndio Waarabu humwamkuwa nahas, ule mroromo, ulimi. Waswahili unena ulimi wa moto, ule ulimi wa nini? Wa moto, huwa mkuliwa nahas ukiwa hauna moshi, maana utakuwa mwekundu ikiwa hauna nini? Hauna moshi. Kisha baadaye neno hili, asema Makarim Shirazi, baadhi ya watu wakaja wakalitumia kwenye shuum, kwenye nuhusi.
Hii tuina nao sisi, lakini katika lugha halimaanishi nini? Nuhus. Sasa iangalie aya, anena inna arsalna alaihim rihan, sisi tuliwatumilizia upepo, sio mkali, yani kimbunga. Fi yaumi nahsin, yani katika siku iliyopiga wekundu mbingu zote. Sio, tumeelewana vizuri sana? Katika siku iliyopiga wekundu mbingu zote kwa shida tu arih, kwa ule upepo ulipokuwa mkali. Sasa sisi tutukuzie fi yaumi nahsin, katika siku ya nuhsi. Kwani kuna siku za nuhsi katika Uislamu? La, hapa hakukusudiwa siku za nini? Za nuhusi, imekusudiwa shiddatul ihmirar, ingawa yaweza pia ikafasiriwa siku ya nuhsi kwa mitazamo ya wale walioangamizwa, kwa sababu walikuwa watu hawaamini dini na wao huenda yakifaulu siku ya mambo mazuri, yakifeli siku ya nini? Ya nuhs. Sasa Mwenyezi Mungu atakwambia kwenu nyinyi ilikuwa siku ya nuhs. Nafikiri nimelijibu mpaka hapa, sitoendelea tena. Kuna maswali mengine yamekuja, lakini inshallah kesho tutayajibu, wakati umetumalizikia. Walhamdulillahi rabbil alamin.